Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Naona bwana penzi lao bado linazidi kuwa kwa kasi sana. Na hapa hivi tunavyozungumza ni kwamba bado wanazidi kupromoti ngoma yao mpya ambayo ni Miss Bantu, Harmonize pamoja na mrembo kutoka Jamaica ambaye anajulikana kwa jina la Spice. Ngoma fulani hivi kali ya kibabe sana Kinyamwezi, na mrembo yule Spice amechana kweli mle ndani. Unajua tena wa Jamaica zile flow zao zile. Kwa hiyo amechana kweli mle ndani na ngoma imetulia, imefiti, iko fire watu wanasema. So hapa Kajala Masanja ameweza kupost video ambayo inaonyesha akiwa yeye pamoja na Harmonize wakiwa wanaimba ule wimbo kwa pamoja, kwa sababu mle ndani pia kwenye ule wimbo basi kuna sehemu ambapo Harmonize anaimba kwa kupokezana na Spice. Kwa hiyo manake hapa Kajala Masanja ana act as Spice, alafu Harmonize anakuwa na wanaimba basi wanapokezana mapenzi yale, si unajua tena. Yeah, kama Kajala Masanja ambavyo amesema kwamba let us all express ourselves through the power of love and the music. So na kweli hapa wanajaribu kujiexpress themselves. Sasa baada ya kabla kwanza hajaposti hiyo video, Kajala Masanja alianza kwanza kwa kuandika huu ujumbe, kwa kuposti huu ujumbe ambao umeandikwa na King Tonto, au sio? Amekuja hapa na huu ujumbe unasema kwamba kabla hujaanza kubishana na mtu basi inabidi ujiulize kwanza kwamba je, huyo mtu amekuwa kiakili, akili yake imekomaa ili kuweza kutambua maana mbalimbali kutoka katika mitazamo mbalimbali, maana tofauti tofauti kutoka kwenye mitazamo mbalimbali. Anasema kama sivyo basi hakuna haja ya kubishana naye. Hakuna haja ya kubishana naye. Lakini vile vile hapa akaja tu akaandika kwamba mpende sana mama yako, kuna mambo mengi magumu chini ya carpet ambayo amepitia kwa ajili yako, lakini wewe huyajui na anaogopa kukwambia. Anasema mpende sana mama yako bila sababu. Lakini vile vile akaja ndo akaposti akaja kwanza bado pia akaja akasema fake love. Fake love hapa kuna attitude, ego, costly gift, disrespect pamoja na give no time. Lakini real love ni love, care, respect, understand each other, fighting and give time. Baada ya pale ndo akaja tu akapost hiyo video akiwa yeye pamoja na Harmonize akiwa anaimba huo wimbo, nadhani tuiangalie hapo.
Yeah. I do the things that you never forget. Will you marry me, baby? Gonna be my one and only. Yeah, tell me will you marry me, baby? You gonna be my one and only. Kusema Konde Boy Muislamu, kuoa wanne so haramu. Ona baby wangu nafahamu, anachotaka nihakikishe twana come down.
Baada ya pale akaja tu akasema kwamba pia mtu anaweza akaniona mimi ni mtu mbaya, lakini at least si fake feeling kwa mtu fulani, kwamba mtu anaweza akaniona mimi ni mtu mbaya sana sawa, lakini waga si pretend kuwa na mapenzi ya uongo kwa mtu fulani. Kwa maana yake hapa anachokimaanisha ni kwamba yeye anaweza akawa ni mtu mbaya, lakini afadhali ni afadhali kwamba hawezi ku fake love, hawezi ku fake, akawa na feeling fake kwa mtu fulani. Kwa maana yake kama ni Harmonize anampenda, anampenda kweli. Lakini vile vile hapa kuna ujumbe tena amekuja tena kuandika ambapo anasema kwamba my grandmother always said, kwamba bibi yangu siku zote alikuwa anasema kwamba usiende pale ambapo hujaalikwa. Anasema usiongee kitu ambacho ukifahamu. Anasema vile vile usiingilie vitu ambavyo sio havikuhusu. Yani tunaweza tukasema hivyo kwamba usiingilie vitu ambavyo ni none of your business, vitu ambavyo havikuhusu. Anasema lakini vile vile do not open a fridge, kwamba usifungue friji kwenye nyumba ya mtu. Usifungue friji kwenye nyumba ya mtu, nadhani pasipo ruksa yake, au sio? Lakini vile vile Usipige anasema kwamba usipige simu baada ya nadhani usipige simu kuanzia saa 4 za usiku, au sio? Lakini vile vile kwa sababu watu watakuwa wamelala na wapenzi wao na vitu kama vile. Lakini vile vile usiende, don't go see someone at lunch time. Usiende kumuona mtu fulani ule wakati wa kula, kwa sababu utakuwa umeingiza budget ambazo sio nzuri kwa wale watu. Lakini kaja tena pia akasema kwamba usiingie kwenye chumba cha kulala cha mtu pasipo ruksa yake, kwa sababu unaweza kukuta mambo ya kuchikuchi yanaendelea mle. Anasema kwamba hizo zilikuwa ni rules of good manner, na vile vile bado ni rules of good manner, kwa sababu siku zote manner never go out of fashion. Siku zote tabia nzuri haziwezi zikaenda nje, zikawa nje ya fashion. Zikawa nje ya fashion. Japokuwa hii ya kufungua friji hivi watu wanaweza tu kuwa wanafungua kwa sababu naona inaenda nje ya fashion. Lakini vile vile hii ya kupiga hodi sawa, kupiga simu baada ya saa 4, nadhani hii kupiga simu baada ya saa 4 hii nadhani bado watu wanaivunja sana. Lakini vile vile hii kuingilia mazungumzo ya watu pasipo ambayo ya kuhusu, nadhani pia watu wasivyo wanaingilia ingilia sana. Kwenda sehemu ambayo hujaalikwa, kina Shilole juzi hapa Alikiba alimtuhumu kwamba bwana alienda kwenye harusi yake pasipo kualikwa. Lakini vile vile usiongee kitu ambacho hukijui. Nadhani asivyo watu pia wanaongea ongea sana hata vitu ambavyo hawavijui. Usiende kwa mtu ule muda wa lunch time. Watu wanatimba tu. Sema hii kwenye kuingia kwenye chumba cha mtu pasipo permission, chumba cha kulala, nadhani hii ndo kidogo bado imetiliwa mkazo, lakini hizi zingine watu wanafanya tu. Lakini wanasema hizo zilikuwa ndo rules of good manner za zamani, mpaka sasa hivi bado zinashika na zina thamani. Anasema siku zote manner haiwezi ikawa nje ya fashion, au sio? Kwamba hii manner bwana, hii haina mashiko kwa sasa, hicho kitu hakipogo. Anasema akaja pia akaandika kwamba Mungu ni kama oksijeni. You cannot see him, hauwezi ukamuona, but you can not live without him. Kwamba huwezi kumuona lakini hauwezi ukaishi pasipo yeye.